Wanafunzi na mateso. Hakuna mwanafunzi yeyote aliyemfuata kikweli pasipo kupita katika mateso. Nukta. Fungua semi. Jihadharini na watu, mkato, kwa maana watawapeleka barazani, mkato, na watawapiga katika masinagogi. Nukta. Mtachukuliwa mbele ya watawala na wafalme kwa ajili yangu, mkato, ili mtoe ushuhuda kwao na kwa watu wa mataifa. Nukta. Na mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Nukta. Lakini mtu aliyethabiti mpaka mwisho atasalimika. Funga semi. Nukta. Watawatenga na masinagogi. Nukta mkato. Naam, mkato, saa yaja atakapodhania kila mtu auaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Nukta. Amina.
Amina.
Kuwa mwanafunzi wa Bwana Yesu Kristo
Amina.
na kumwamini kwamba Bwana Yesu Kristo ndiye Yehova pekee,
Amina.
umetengeneza vita.
Amina.
Unapokataa Utatu Mtakatifu
Amina.
kuzimu
Amina.
na duniani,
Amina.
umejitengenezea vita,
Amina.
unakuwa adui wa adui wao.
Amina.
Yesu anasema vizuri sana, maandiko yamesema vizuri sana.
Amina.
Mtatengenezewa baraza na masinagogi ya Bemtenge.
Amina.
Wewe unataka kutengeneza tambarare kanisa lako.
Amina.
Mimi kanisa langu mimi nataka wanafunzi wanaopambana na wachawi.
Amina.
Kanisa langu nataka wachawi wanaopambana na wanyamkera.
Amina.
Kanisa langu nataka kufunga nguvu zote za waganga.
Amina.
Amen. Siwezi kukaa na vitu vimekaa pale ninaogopa wachawi.
Amina. Amina.
Mimi siwezi kukaa navyo, siwezi kukaa navyo.
Amina.
Mimi nataka nisikie sema wana mchawi aliyekuwa pale tumemtoa.
Amina.
Kuna mwanamama mmoja aliuza kanisa langu Tunduma.
Amina.
Juzi ameuza kanisa, Waroma wamempa milioni 30.
Amina.
Na mchungaji wa Tunduma naye muoga muoga. Kuna jirani yake ni mganga, anamwogopa, anamwambia linda hapa.
Amina.
Watu kama hao mimi siwezi nao.
Amina.
Mimi naendelea na mtu anayeongea wachawi.
Amina.
Kama mimi ni kiboko na vitu vyangu na viwe viboko.
Watoto wa Kiboko wote piga makofi mazito.
Kuna baadhi ya wazee niliwatumaka wakamkuta mchawi amevaa vimaiti mpaka kiunoni mpaka kichwani,
Amina. Amina.
wakarudi huko nyama nyama, mzee wa Yesu, wale ni mchawi sana, ati nimemuogopa. Nikafikiria huyu anasali kanisa la mzee wa Yesu au anasali Assembly?
Amina.
Mtu anayesali mtu anayesali kanisa la mzee wa Yesu hawezi kuogopa ilizi.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Anataka kubomoa bwana.
Amina.
Mitume walifuata nyayo za Yesu.
Amina.
Walipokaa wachawi walisalimisha.
Amina.
Wachawi hao wataisalimisha tena kwa mzee wa Yesu, wachawi wataisalimisha kwa wakala wa mzee wa Yesu.
Amina.
Hatuwezi kuwa na wakala wajinga wajinga.
Amina.
Hatuwezi kuwa na wakala wachawi wachawi wanaogopa wachawi wenzio.
Amina.
Tunataka kuwa na wakala waliojazwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Waumini waliojazwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Waumini waliojikana mitume na wao utaona.
Amina.
Kuna vitu ambavyo vinang'ang'ania sinagogi.
Amina.
Kwa mfano tuliomuoa kanisani kwangu.
Amina.
Wao tumeruka vyoo vitoke.
Amina.
Kwa sababu ni mchawi.
Amina.
Tutakuwa na mchawi.
Amina.
Tumezuia nguvu za Mungu. Vitu vinavyoogopa wachawi.
Amina.
Kwa sababu wanajuana kuzimu.
Amina.
Limekuwa mlango.
Amina.
Kanisa tunasema
Amina.
ni kisiki kwa wachawi.
Amina.
Tutakuweje tena kuwa mshiki tena tumekuwa kumi.
Amina.
Watawatenga na masinagogi.
Watawatenga na masinagogi. Hapa Yesu azungumzii mateso kutoka kwa wapagani mkato, bali upinzani na uadui kutoka kwa mamlaka za kidini na makanisa nukta. Maneno yake yaliyotangulia juu ya dunia kuwachukia waamini nukta. Fungua semi, kama ulimwengu ukiwachukia mkato, jueni ya kuwa umechukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi nukta. Kama mngekuwa wa ulimwengu mkato, ulimwengu ungewapenda kama mali nukta mkato. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu mkato, na mimi nimewachagua katika ulimwengu mkato, ulimwengu unawachukia. Funga semi nukta. Lazima yawajumuishe watu hawa wa dini wote wanaokiri kuwa waamini au makanisa yasiyofuata mafundisho ya Yesu na ufunuo wa kimitume mkato, wote wasiotafuta kutengwa na mifumo potofu ya jamii mkato, ni wa ulimwengu nukta mkato. Watu hawa wanaokiri kuwa waamini wana maadili yaliyo tofauti na injili ya kweli ya Agano Jipya, kuwa wakati wanapowatesa au kuwaua wafuasi wa kweli wa Yesu Kristo wanadhani wanamtumikia Mungu nukta. Amina.
Amina.
Watawatenga na
Amina.
Hata tunagombana wapinzani wa kidini.
Amina.
Wanaojifanya wao ndio wenye dini.
Amina.
Lakini ni wachawi.
Amina.
Wanapokutana na nguvu za Yesu.
Amina.
Kwa sababu sisi kuchaguliwa sio wa ulimwengu huu.
Amina.
Tukawa mbinguni.
Amina.
Na hatuwezi kuendeshwa na watu wadada.
Amina.
Waliosajili makanisa yanaitwa majina mazuri.
Amina.
Lazima tuwaonyeshe nguvu za Yesu za Roho Mtakatifu.
Amina.
Na wao hawatawala.
Amina.
Watatuburuza.
Amina.
Watatuendesha.
Amina.
Watatumia nguvu zao zote kwa nguvu za dunia.
Amina.
Na wakijifanya kwamba wanamtumikia Mungu.
Amina.
Na hapo kanisani ama makanisani.
Amina.
Sione umati huo.
Amina.
Wafuasi wanaweza kuwa wawili,
Amina.
lakini hawa wengine ni mashetani.
Amina.
Wametumwa na wakeshi wetu
Amina.
juu ya kuja kuonyesha kwamba wanasali kwetu
Amina.
na wana makanisa matatu matatu.
Amina.
Hatuwezi kuwaogopa.
Amina.
Misukosuko na taabu
Amina.
na vita
Amina.
iliyo na kanisa la Mzee wa Yesu
Amina.
ni ya kitambo kifupi.
Amina.
Unajua kuna watu wamejiazani kwamba mzee wa Yesu hawezi kurudi,
Amina.
na wamo ndani ya kanisa
Amina.
wanasema bwana yule hawezi kurudi bwana.
Amina.
Unajidanganya
Amina.
kwa macho yako,
Amina.
kwa akili zako
Amina.
na nionako.
Amina.
Sijui kama utakusamia watu
Amina.
au sijui kama utaenda chuo cha walemavu
Amina.
kwa sababu ya ujinga wako na maneno yako unayoropoka,
Amina.
watu watakuona kama choo.
Amina.
Kama kitu usichokijua
Amina.
ukae kimya tu,
Ni kweli Baba mzee wa Yesu.
usirupukurupuke kama umeemea.
Amina.
Hili ni kanisa langu
Amina.
na nililisajili mwenyewe,
Amina.
kwa kuwa mimi mwenyewe ni Mtanzania.
Amina.